Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana katika Nasaha kwa Umma Show, ikiwa ni wiki nyingine yenye baraka nyingi, wiki yenye mafanikio mengi. Na mpendwa mtazamaji, kumbuka leo katika Nasaha kwa Umma Show tunazungumzia masala ya takaful. Na mpendwa mtazamaji, pamoja nasi katika show kama hii bila shaka ni ndugu yako Daktari Sheikh Wakili Hassan Kinyua, na ukipenda unaweza kumuita Dr. HK ambaye ndiye host wako. Na katika mgeni ambao kama tumekuja naye tuko na ndugu yetu Sheikh Muhammad Alidini Nabahani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji, Sheikh Muhammad Alidini Nabahani ni katika gurus wa Islamic compliance ama sheria compliance finance katika nchi yetu ya Kenya, na huenda ikawa ni katika Eastern Africa, ni katika wanaoongoza. Na bwana kama huyu, mpendwa mtazamaji, ni katika watu ambao kwamba wamebahatika kusoma katika nchi ya Brunei, ambao kwamba aliweza pia kukutana na mfalme wa Brunei. Kwa hivyo ni mtu ambao kwamba Allah amemjalia kuona mengi, na kuna siku atakuja kuyazungumzia mengi. Na tukiingia pia katika tarehe ya kule Uswahilini, hasa ya Wapate na familia Nabahani, mpendwa mtazamaji, ni mtu ambaye kwamba iko ndani ya kichwa chake, lakini yote haya atakuja kuyazungumza siku nyingine. Kwa leo tunazungumzia masala ya sharia compliance. Bwana Muhammad Alidini, karibu sana katika show mara nyingine.
Jazakumullah khair.
Na alhamdulillah, baada ya wewe kuja wiki iliyopita watu walifurahi sana, na hata kuna baadhi ya watu katika chuo kikuu cha Nairobi ambao wako katika kitengo cha finance wamekuwa wakiniuliza huyu bwana yuko wapi, huenda hata tukampa nafasi akaja akawa ni mmoja katika wakufunzi wetu katika chuo kikuu cha Nairobi. Kwa hivyo nafikiri katika kazi ambayo utafikiria ndugu yangu ni kufikiria vile utakuwa mwalimu ama mhadhiri katika vyuo vikuu nchini Kenya, watu wapate faida bwana. Najua huko katika corporate kuna mambo mazuri, lakini mambo mazuri ile elimu ni bora zaidi ikienea kila mahali. Na itakuwa ni uzuri Bwana Nabahani, kwa sababu wiki iliyopita uliweza kujieleza nani, lakini leo hatutaingia katika kujieleza nani, isipokuwa tu mpendwa mtazamaji wafaa kukumbuka Bwana Muhammad Alidini An-Nabahani, yeye anafanya kazi katika shirika la Takaful Insurance. Kwa hivyo Sheikh, na utakubali kuita Sheikh kwa sababu yale ambayo unayo yanakubali uitwe Sheikh, hasa katika masala ya kidini. Tungependa sana umueleze mtazamaji takaful ni nini, kwa sababu anasikia takaful na vile vile kitu swali ambalo kwamba watu wengi wanauliza, ilikuwaje ikaitwa Takaful Insurance na takaful ni insurance. Kwa hivyo eleza takaful nini, alafu tueleze labda kwa nini wale waliita wakaita Takaful Insurance. Ni kama kuita bank uite Masraf Bank. Ukiita Masraf Bank umeita bado ni bank bank. Yani utueleze sababu kitu kama hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ba'd. Kwanza natoa shukrani zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake mara nyingine kutuwezesha kuhudhuria mahali kama hapa. Kadhalika natoa shukrani kwa TV yetu ya Al-Huda kwa fursa nyingine, na insha Allah kwa muda huu ambao kwamba tuko nao tutaweza kujifunza mengi yanayohusu insha Allah takaful biidhnillah tabaraka wa taala. Tukirudi katika swali lako ni kwamba yani maana ya takaful ni kitu gani? Yani katika pengine tu kuyaongezea yale ambayo kwamba tuliyazungumzia wiki iliyopita kuhusu takaful. Yani takaful, yani ukileta katika lugha ya Kiarabu inamaanisha yani ushirikiano, vile vile inamaanisha yani kudhamini mtu, na vile vile yani kusaidiana. Unaona, ushirikiano, kumdhamini mtu na kusaidiana. Na haya utayapata kwamba yani ndio malengo ya takaful. Na ukiangalia tuseme katika masala ya ushirikiano ni kwamba takaful yani inakuja kufanywa na watu kwa kushirikiana. Yani wale ambao kwamba wataka bima mathalani, kama ni bima ya family ambayo kwa kizungu inaitwa life, mtu anataka yani kushirikiana katika bima hiyo so wanakuja watu fulani wanashirikiana, umeona, wanatengeza yani chombo kama hicho. Na vile vile chombo cha kusaidiana vipi? Ni kwamba yoyote katika wale wahusika, Umeona, wale members wahusika wa kile chombo anapopatwa na tatizo lolote, basi kile chombo kitamsaidia katika kutatua matatizo yake. Na vile vile katika ile masala ya kudhamini ni kwamba yani hawa wote walioshirikiana wamedhamini kwamba yoyote katika wale wahusika anapopata tatizo, basi wao watamdhamini kumsimamia. Umeona? Huo ndio mfumo. So hivi unaipata vile vile katika yani mfumo wa kitakaful kamili. Unaona? Ni kwamba unapokuja kununua bima una contribute, unachangia pesa fulani, na halafu pesa hizo zatumika katika kuwasaidia wale ambao kwamba watakaopatikana matatizo, mbali na wewe mwenyewe pia kufaidika. Sasa hii takaful tunasema kwa nini iite takaful na tayari yeye ni yenyewe ni Islamic insurance?
Yani tuko katika sasa katika Takaful Insurance ili shirika kwa nini likaitwa Takaful Insurance?
Aha. Kwa sababu unajua tukita takafulu peke yake pengine mtu hawezi kufahamu ama inaweza kuwa ni uzito kufahamu kwani takafulu ni kitu gani?
Naam.
Umeelewa? Sasa likaongezwa ile insurance ili kuonesha kwamba ni mfumo kamili wa bima ambao ni ya Kiislamu. So tunaweza pia kuita Islamic insurance. Umeona? Bima ya Kiislamu, umeona?
Naam.
Lakini kwa sababu ili kuwafanya watu wafahamu vizuri kwamba kumbe hii ni bima ya Kiislamu, ndio tu ikaongezwa Islamic, ikaongezwa Takaful Insurance. Umeona? Ni bima, ni kwa sababu watu wapate kujua vizuri, lakini ingeweza itwa Islamic Insurance, haina shida.
Shukran sana. Bila shaka nataraji hakuna namna ya kueleza vizuri kuliko ulivyoeleza leo. Turudi sasa katika swali la pili. How does it work? Hii takaful inafanya kazi vipi?
Takaful yani namna inavyofanya, tuchukulie wewe Sheikh Hassan, unakuja mathalan unataka bima fulani, umeelewa? Bima fulani. Ukasema na mimi niko na nyumba yangu nataka kununua bima ya hii nyumba ambayo ni bima ya Kiislamu.
Naam.
Sawa, utakuja pale na yule ambaye kwamba atakuhudumikia atakuelezea namna inavyofanywa. Yani atakwambia kwamba kuna yani makubaliano ama kuna ombi ambalo linaitwa proposal. Ombi hilo wewe sasa wewe utajaza ile form, yani maelezo yako yote kuhusu wewe, kuhusu ile nyumba yako. Na mwisho pale kuna makubaliano fulani ambapo kwamba kama umearidhika ahlan wa sahlan utaendelea, na kama hujaridhika utaachana. Ukisha saini hiyo ama ukisha saini hiyo form ama proposal, sasa ni process nyingine ama hatua nyingine sasa ni kupewa hiyo cover. Sasa zile pesa zako ambapo kwamba wewe umelipa tuseme katika kupata ile cover, ile pesa inachukuliwa kama ni mchango katika ile pool ama ule mfuko. Sasa katika sehemu ya ile mchango wako inachukuliwa na Takaful Company ama shirika la Takaful ni kama wakala ujra, kwa sababu imejitolea kusimamia pesa zenu. So mtu kama ni wakili, kama mtu amejitolea kusimamia, obviously lazima umwangalie kitu shekhe, umpate kitu naye kwa ajili ya kuendeleza shughuli kama ile. Kwa hivyo katika ile sehemu ya zile pesa ambazo kwamba wachangia zinakwenda kwa mfuko wa company, inaitwa wakala fee. Umeona? Yes. Pati nyingine ndo sasa inaenda katika mfuko wa wale washirika wote. Na ile pati sehemu ya mfuko ya washirika katika zile pesa ambazo kwa wamechangia inagawanywa mara mbili. Kuna sehemu ambayo inawekwa ni kwa ajili ya kugharamikia gharama yote ikitokea, mfano nyumba imechomeka ama imeibiwa, so itasimamiwa katika kulipa zile gharama. Na sehemu nyingine itatumika sasa kuzalisha, kufanyia biashara, kwa sababu tunajua kwamba yani huu mfuko unahitaji kuongezwa.
Naam.
Kuongezwa kwa sababu yani lau itabaki vile vile tu na ikiwa kuna gharama zitakuja nyingi utaisha mfuko.
Naam.
Sasa itakuwa sasa ni kuwatafuta wale wenye kampuni kuomba mkopo ambao kwamba ni bila ya riba. Na hatupendelei kwenda huko.
Naam.
Umeelewa? Tunataka hizi pesa ambazo kwamba ni za washirika zitosheleze.
Naam.
Umeelewa? Sasa baada ya hapo ndio likitokea lolote, mfano kunao sehemu ambayo kwamba itasaidia na kulipa zile gharama. Sasa katika kule kuzalisha zile pesa Ikipatikana faida inagawanywa mara mbili. Faida sehemu inachukuliwa na ile kampuni ambayo inasimamia kwa sababu ni kwa njia ya mudharaba, na sehemu nyingine ya faida inarudi kwa mfuko wa wale ambao ni washiriki. Sasa mfano tuseme mwaka ule pesa zimetumika zikalipa gharama katika ule mfuko wa wale washirika na zikabaki kitu. Umeona? Kukabakia pesa fulani. Hizi kwa kizungu zinaitwa surplus, mabaki.
Naam.
Haya mabaki ni ya nani? Wanazuoni wetu wa utaalamu kama huu wanatuambia hii mabaki ni haki ya wale washirika, kwa hivyo inarudia kwao, na ndio sasa zinagawanywa mwisho wa mwaka. Unaangalia nani ambao kwamba
Sasa hapo ndio tuko. Kwa hivyo unamaanisha wale ambao kwamba wamechukua bima na takaful, kuna vile wale watu huja wakapewa kitu kama bonus, wale watu.
Ndio, yes, ndio hiyo bonus ndio inaitwa ile surplus, yani mabaki. Umeona mabaki, kwa sababu kama tulivyosema kwamba zile pesa katika ule mfuko wao zitatumika kulipia zile gharama. Kama yani kuna zile seme mtu amepata ajali analipiwa, hospitali bili analipiwa mathalan, na vile vile gharama sasa za ku reinsure na kuhamisha, yani kusaidiana na ile gharama ya inaitwa yani riski kwa kampuni nyingine ambayo kwamba itaweza saidia pia kushirikiana na sisi katika kudhamini, umeona, katika kudhamini, kwa sababu kila shirika ina kiwango fulani cha hasara ambayo yafaa ichukue. Ikizidi hapo, kulingana vile sheria zetu kwamba lazima utafute mwenzako msaidiane. Wataawana al birri wattaqwa inaingia hapo tena vile vile, ritakafu inaingia hapo.
Watakwa. Mashallah.
Sasa baada ya kulipa gharama zote, umeona, tunawaangalia wale ambao mwaka mzima hawakupata na lolote. Mashallah, magari yao yalikuwa sawa, nyumba zao zilikuwa sawa, yani hawakupatwa na kitu chochote.
Mashallah.
Hawa sheria inawatunukia. Inatunukia nini? Inatunukia ile surplus sehemu fulani. Kwa hivyo hawa ndio mustahiqin, wanapewa ile surplus. Lakini wale ambao kwamba mpata claim, tunaambia nyinyi shukuruni Mwenyezi Mungu bana, mpata hizo compensation, tuwache hawa tuwafurahishe na wao na pia nyoyo zao zitulie.
Mr. Mohammed Alidini Al-Nabahani, nimekuita Mr.
Naam.
lakini ulimi wangu wataka kunidanganya nikuite doctor, lakini sitokuruhusu kujiita doctor kama wewe si doctor. Ni makosa makubwa kujiita doctor kama huna doctorate, lakini itakuwa ni vizuri sana uingie ufanye doctorate kwa sababu elimu yako inafaidisha sana. Swali ambalo kama nitakuuliza ndugu Nabahani ni hili.
Ndio.
Wewe wasema kwa kuwa ile surplus hufaa kugawanyiwa wale ambao kwamba wamechukua ile bima, mshawahi kufanya?
Bila shaka kama takaful sisi tushafanya mara kadhaa.
Mashallah.
Unaona, mara kadhaa tushapeana yani wale wahusika kila mmoja sehemu yao, umeelewa, kulingana mtu anavyostahiki yani. Na bila shaka huwa kabla haijagawanywa lazima wale maulamaa wa kile kitengo cha sheria ambayo tunaitwa Sharia Supervisory Council, wao sasa wanatathmini ni kiasi gani na kila mmoja afaa apewe kiasi gani. Baada ya hapo sasa tunachukua jukumu sisi kama takaful, umeona, na kuwapatia kila mmoja kila anayestahiki katika hizo tunapeana.
Mashallah.
Umeona, unless pengine mwaka ule yani katika ule mfuko ulisha kila kitu, tunawaambia mwaka huu tunaomba samahani sana hatupata hiyo mabaki, kwa hivyo inshallah tuombe dua mwakani Allah atupe taufiki na tukipata ni haki zenu.
Mashallah. Naam, hapa wajua al-akh Sheikh Mohammed Alidini Nabahani, hatuzungumzii Islamic banking, tunazungumzia Islamic insurance kwa leo, lakini nataraji bila shaka kwa elimu yako lazima umesoma Islamic banking.
Naam. Ndio. Ndio.
Itabidi tuje siku moja hapa kwa sababu kwa bahati mbaya watu wengi wamelalamika sana kuhusu Islamic banking kwa sababu zile principles ambazo kama zinasemekana hazionekani. Mimi mwenyewe niko katika Islamic banking mbili Kenya na sijawahi hata siku moja kupata any of the hizo surplus. Kwa hivyo hilo jambo lanitia shaka mimi na wengi sana kuhusu Islamic banking, lazima kuna urongo mahali unaendelea, lakini hatuko hapo leo. Sasa mimi nataka umweleze mtazamaji ni nini tofauti ya hii Islamic insurance na conventional insurance, ndio ajue tofauti. Usimwambie kuna tofauti, lakini akiangalia ona mambo ni yale yale.
Bila shaka yani kitu kizuri na kitu chingine huwa kuna tofauti. Vitu vili viko kuna tofauti. Yani hata kama mfano ni watoto wamezaliwa mapacha, umeona?
Watakuwa na usawa katika sura, umeona, katika maumbile mathalan, lakini kuna kitu kinawatofautisha, umeona. Na hii ni kuonesha utendakazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukamilifu wake, umeona.
Subhanahu wa ta'ala, naam.
Huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha, kama alivyotuambia katika surat Ali Imran.
Kaifa yasha.
Sasa obvious, bila shaka kuna tofauti kati ya insurance ya Kiislamu, bima ya Kiislamu na bima ambayo kwamba si ya Kiislamu. Tofauti ya kwanza ni kwamba angalia sasa ile khatar ambayo inaitwa, ambayo ni tuseme maafa ama riski. Katika conventional ama bima ambayo kwamba si ya Kiislamu, yule mtu anapokwenda kutaka bima pale sasa kuna mubadala, kuna kubadilishana, yani kuna kuuza na kununua. Yeye yule mwenye ku customer yule anamuuzia yule mwenye kampuni ile hasara, kwamba mimi nalipa hii, lakini wakati wote nikipata hasara mimi, wewe utafanya nini? Utanisimamia. So kuna ile transfer of risk. Unahamisha ile riski sasa kutoka kwa nani? Kutoka kwa yule customer ama mteja na kwenda kwa kampuni.
Naam.
Hili katika insurance ya Kiislamu hakuna. Namna gani? Hakuna. Ni hivi, ni kwamba wakati wewe ukishirikiana ile riski yako huihamishi pale, mwashirikiana katika ile khatar, mko pamoja, mwashirikiana, inakuja ile taawun alal birri wattaqwa.
Mashallah. Watakwa.
So tunachangia katika ule mfuko pamoja na tunakuwa pamoja, wahusika pamoja, na yeyote anapotokewa na ajali ama lolote, basi ule mfuko utatusaidia sote, si mtu mmoja.
Mashallah. Mashallah.
Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, kama nilivyosema, kuna riba ndani yake 100% katika bima ambazo kwamba si za Kiislamu. Na riba iko namna mbili.
Naam.
Namna ya kwanza ni vile kama nilivyosema kwamba unaposhirikiana ama unapokwenda kununua ile bima yako, kwanza ni zile pesa ambazo kwamba wao wanazizalisha katika biashara.
Naam.
100% inakuwa ni katika riba, yani hakuna namna ama njia ya kuinvesti katika sheria compliant, kwa sababu hawatambui wao wala hawajui.
Naam.
Kwa hivyo watazalisha katika biashara ambazo kwamba si za halali, ambazo ni za katika riba. Hii ya kwanza. Na ya pili ni kwamba kama tulivyosema kwamba ule mfuko unaweza pungua, umeona?
Naam.
Na sasa ikiwa lazimika sasa lazima sasa wapate pesa nyingine, what they will do is wataboro, watakopesha kwa benki ambazo kwamba si za Kiislamu, tena kwa mkopo wa riba.
Okay.
Sasa haya katika benki ya Kiislamu hakuna. Kivipi?
Kwa hivyo nyinyi hamkodishi, hamuombi pesa kabisa kutokana na benki ambazo kama zina riba.
Kabisa sisi tunahakikisha kwamba yani zile pesa ambazo kama tuko nazo tunazitunza vizuri, unaona, na ikiwa tunahitaji, unaona, kwanza kuzalisha kwetu ni katika ni njia ambazo kama za kisheria. Kwa mfano katika sukuk, Islamic bond, Islamic shares ama hizi mutual funds.
Naam. Tunazo Kenya.
Kwa hakika Kenya hakuna, unaona, Kenya hakuna. Kenya ambapo kwamba tunatumia sisi tuseme zaidi ni hii fixed deposit ambapo kwamba ni ama term deposit katika benki za Kiislamu, na hiyo wanazoona mpitisha 100% kwamba ni halali.
Naam.
Umeona? Lakini inshallah tuko katika process kutafuta yani namna ya kuzalisha hizi pesa zetu kwa njia ambayo kwamba si ya Kiislamu.
Mashallah. Ya Kiislamu.
Astaghfirullah. Halafu sasa njia nyingine ambayo kwamba yani kuonesha kwamba sisi hatuna riba. Mfano ule mfuko umeisha na unahitaji pesa, tunakopeshwa pesa na wale wenye kampuni, lakini ni qardhi hasan bila ya riba. Halafu tunawaambia inshallah katika kuzalisha hizi pesa zetu tukipata faida tutawaregeshea. So ile income ama return yao ya zile pesa inatoka na nini? Na ile investment yetu ya sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo wao wanatupatia pesa halali na tunaregesha pesa halali.
Naam, hapa Sheikh Muhammad Alidini Nabahani, utaniruhusu nikuulize hili swali, qardhan hasanan.
Naam. Uliza.
Qardhan hasanan ni nini? Hebu mueleze mtazamaji qardhan hasanan na utuambie kwa nini hakuna benki yoyote Kenya hata za Kiislamu zinaopeana qardhan hasanan. Tueleze sababu ni nini? Kwanza mueleze mtazamaji qardhan hasanan ni nini, kwa sababu umeitaja katika kwenu kwa kuwa wale wenye kampuni huweza kuwakopesha nyinyi qardhan hasanan, kisha mkiwaregeshea ikiwa mna faida mnawapatia na faida. Lakini Tueleze qardhan hasan ni nini na utueleze kwa nini benki za Kenya hazijaweza kufanya hii qardhan hasanan. Sijaisikia mimi na watu wengi hawajaisikia.
Sawa. Tayib. Qardh hasan ni kwamba kwa kizungu inaitwa benevolent loan.
Naam.
Yani kile unachokopa ndio utaregesha hicho hicho.
Naam.
Mfano umekopa 100,000 na ni kwa muda wa mwezi mmoja, kwa hivyo utakapomregeshea mwenyewe utamregeshea zile zile 100,000 bila ya ziada.
100,000.
Umeona? Bila ya ziada. Na banki za Kiislamu kuna namna fulani ambapo kwamba wanapeana mkopo bila ya riba, yani qardhi hasan.
Wewe unazungumzia globally, Malaysia, Indonesia.
Hata hapa Kenya mimi nimefanya Gulf yani muda wa miaka 5.
Mashallah.
Umeona, katika sheria department.
Mashallah.
Umeona? Na naweza nikakuthibitishia kwamba kuna namna fulani ambapo kwamba wanapeana qardh hasan.
Mashallah.
Kwanza wanapeana qardh hasan, yani tuseme kwa zile corporate customer, mashirika makubwa ambao kwamba tuseme kuna muamala mzuri zaidi kati yao, wanapeana kwa ajili ya kukuza biashara zao.
Okay. Oho, mashallah. Mashallah. Naam.
Hii ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba kuna qardh hasan. Ni vipi Habib? Tukija katika ile credit card, umeona, ambapo kwamba Gulf iko nayo ile credit card ile, zile pesa ambazo kwamba wewe unaitisha katika ile card ile unapewa ile ni qardh hasan, unaregesha zile zile. Mfano umeitisha 100,000 credit card ile, ile credit ya Kiislamu ile ambayo ni kadi ya Kiislamu, naam, inafanya kazi.
Credit. Okay. Ehe. Inafanya kazi. Asante.
Sasa ile unaona ile sasa ni qardh hasan, pale unapewa 100,000 utaregesha 100,000 zile zile. Lakini ukiniambia mbona kuna chaji mfano 15,000 ama elfu kadhaa ambao kwamba zinachajiwa, naam, zile sasa charge ni ile platform ambayo kwa watumia wamekukodisha wao, maana yake through leasing, so unalipa ujra, unaona, unalipa ujra, so ni ile unayolipa ile.
Hapo sasa, hapo ndugu Nabhani, ndio tunakuja kuzungumziana ili tupate kusaidiana.
Ndio.
Kwa sababu umeniambia wewe unapatia qardhan hasanan 100,000, lakini unanichukulia 100,000 baadaye na unaongeza 5,000.
Ndio.
Mimi nashangaa hizi 5,000 kwa nini zinanitoka na ilikuwa ni qardhan hasanan?
Ulipoambiwa, ulipotaka yani mkopo banki, uliambiwa kweli ni kardhi hasan? Kama uliambiwa ni kardhi hasan na ukalipishwa zaidi, hapo kuna matatizo. Lakini kama ni kardhi hasan na tuseme si kardhi hasan na ukalipishwa, kuna mifumo mingine ambayo kwamba yatumika. Kwa mfano inaitwa murabaha. Murabaha ni nini? Murabaha ni kwamba yani ni kufanya biashara, kununua mali halafu kamuuzia mwingine kwa faida kwa juu.
Naam.
Umeona? Mfano Hassan, wewe bwana unataka tuseme nyumba mathalan.
Nyumba.
Wacha nyumba kitu kidogo cha kufahamika haraka. Maana nyumba kuna yani akdi nyingine ama kuna mkataba mwingine unatumika. Tutumie mfano unataka mali za kuanzisha biashara.
Ndio.
Umeona? Stock. Unaona? Unataka kuanzisha biashara. Sasa unakwenda bank unasema mimi nataka bana kununua mali ya thamani ya milioni 1. Unaona? Sawa? Wao watakuangalia uwezo wako wa kulipa na watakagua biashara yako na kila kitu. Kisha sasa baada ya kushakubaliana watakwambia sisi hatuwezi kupatia milioni 1 ukanunua nini? Ukanunua bidhaa ama ukanunua unachotaka. Sisi tutanunua bidhaa kutoka kwa mwenye bidhaa, ni supply, halafu tukuuzie wewe na tuweke faida yetu kwa juu.
Okay.
Kisha baadaye sasa hivi tutakubaliana utatulipa kwa muda gani, kwa miezi 6, kwa mwaka mmoja, miaka 2, hivi tunavyokubali. Lakini lazima bidhaa mwanzo tuinunue kwa wale ambao kwamba ni wenye kwa masupplier wale wenye kuleta, halafu ni imiliki. Muhimu hicho, lazima nimiliki mwanzo. Nikishakumiliki sasa ndo nikuuzie wewe, halafu sasa ile ownership nikupatie wewe na riski ihame kutoka kwangu ije kwako.
Sasa hapa ndio watu wengi wamechanganyikiwa.
Umeona?
Watu wanauliza, ikiwa ningeenda benki ile ambayo si ya Kiislamu, niwe nataka mali ya 100,000, niambiwe nitalipa kwa muda fulani, nilipe ikiwa 120,000. Iko na tofauti gani na huyu ambaye kwamba ameninunulia akanambia ni halali, naye pia akaniuzia kwa 120,000? Wana tofauti gani watu wawili?
Tofauti shekhe ni kitu kimoja. Kabla sija kujibu swali lako na kupatia mfano, tuseme bwana wewe unataka kununua shawarma mathalan.
Naam.
Ama kababu mathalan, unaona, ama baga, tuseme baga, umeona?
Yaani unaona mimi napenda kula sana. Na endelea.
Sawa. Sasa ile bag, umeona, na uletee bag mbili pale, baga mbili pale uletee pale, umeona, zimetengenezwa kwa kuku na yani zameremeta, ukila mwenyewe ukiziona mate yanakudondoka, umeona vile zilivyokuwa mzuri.
Mashallah. Naam.
Halafu uambiwe tofautisha katika hizi burgers mbili, unaweza kutofautisha?
Ni ngumu.
Ni ngumu. So ni kitu gani kitachoweza wewe kukusaidia kujua kwamba kuna baga moja ni halali na baga nyingine ni haramu?
Ingredient. Labda ingredient moja yake.
Ingredients sawa, zote ni kuku, ni kuku. Umeona? Hii ni ya kuku na hii ni ya kuku.
Labda niulize sasa hii kuku ilichinjwa vipi?
Aha, sasa tofauti katika nini? Katika process, utaratibu. Pengine ile baga fulani kuku mwenyewe alichukuliwa kile kitu chake
Songonyoa.
akasongonyoa akafa, umeona? Halafu sasa ndio ikachukuliwa ile nyama yake ikatengeneza baga. Huku kuku mwingine alichinjwa kwa njia ya Kiislamu vizuri, unaona sio?
Mashallah.
Halafu sasa ikatengenezwa baga. Kwa hivyo tofauti hapa ni ile utaratibu, the process ndio muhimu zaidi.
Naam. Shukran sana, shukran sana ndugu Muhammad Alidini Al-Nabahani. Kwa hakika tangu nianze kufanya interview zangu mambo ya Islamic Sharia, nafikiri umeweza kuwa mmoja katika wale bora zaidi katika kueleza masala haya yakaeleweka.
Jazakallah khair.
Nafikiri watu wataanza kuelewa vizuri masala haya. Turudi sasa utueleze the main takaful models applied globally, alafu urudi Kenya.
Jazakumullah khair.
Tueleze tu globally, alafu urudi Kenya.
Katika ulimwengu kuna mifumo tofauti, yani ambayo inaitwa model, mifumo tofauti ya biashara ya takaful. Namna ya kuendesha, maana yake ni namna ya kuendesha, ni mifumo ya kuendesha takaful.
Naam.
Kuna mfumo wa kwanza ambao unaitwa yani taawun. Unaona? Taawun kama nilivyosema ni kitu simple, ni kwamba bwana wewe unakuja unataka cover, unaona, unachangia katika ule mchango wako, zile pesa unalipa, unaona zile pesa kama nilivyosema, sehemu inakwenda sasa kuwasaidia wenzako, inaingia taawun, usaidizi, unaona, helping each others, unaona, inaingia hapo sasa.
Mashallah.
Sehemu nyingine sasa inatumika kufanya nini? Katika kuzalisha, maanake ule mfuko uongezeke, istithmar, unaona, mfuko uongezeke zaidi.
Istithmar.
Hii ni ya kwanza ambayo ni rahisi sana. Sasa tuje ya pili, mfumo wa pili unaitwa alwakala.
Naam.
Unaona? Wakala maana yake nini? Agency. Kwa kizungu inaitwa agency. Inafanya vipi hii ni wakala? Ni kwamba ukija kununua cover ama kuchukua bima, unataka mfano ambao ni rahisi zaidi kufahamika, tuseme una gari yako unataka kununua bima ya gari yako, umeona, kwa muda wa mwaka mmoja mathalan ama kwa miezi 6, vile unavyotaka mwenyewe.
Naam.
Sasa ushapata ile cover, ushalipa zile pesa, umeona zile pesa kama nilivyosema huwa zinagawanywa mara mbili. Kwanza sehemu kubwa, nusu inakwenda kwa kampuni ambayo inaitwa sasa wakala fee. Kuna maana wale maagent wako ni wakilishi wako katika kusimamia zile pesa.
Mashallah.
Halafu sehemu nyingine ndio inakwenda katika mfuko wa takaful ambao inaitwa Participant Risk Fund. Inaenda hapo ambao kusaidia katika kuzalisha, yani kusaidia katika kulipa hizo gharama na claim. Still hawa takaful insurance katika ile pesa za zilizoko katika huku mfuko wa takaful ama wa hawa participant hawa wanazifanyia biashara.
Mashallah.
Unaona? Lakini katika kufanya biashara wanazuoni wengine wanasema kwamba wanaweza kuchukua yani sehemu katika faida, wengine wanasema faida yote yafaa irudi katika mfuko. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wao wameshapata ile sehemu yao ambayo ni wakala fee, inaingia hapo.
Mashallah.
Unaona?
Naam.
Hii ni mfumo wa pili. Mfumo wa tatu ni kwa njia ya mudharaba.
Naam.
Inaenda vipi? Hivyo hivyo ni kwamba yani katika zile mchango wa wale participant ambao kwamba wanakuja pamoja kwa ajili ya kusaidiana, basi zile pesa zao kuna sehemu inabaki kwenye mfuko, pakitokea ajali, pakitokea la kulipwa, inasaidia.
Kitakachobakia katika ule mfuko sasa ndio zinatumika kuzalisha through mudharaba.
Naam.
Umeona mudharaba. Mudharaba vipi? Ni kwamba mmoja anatoa pesa, mwingine anazi invest, anazizalisha zile pesa katika njia za Kiislamu.
Biashara.
Ehe. Sasa katika hii mudharaba sasa unapata sasa ile faida inapatikana, watagawanya hawa wahusika na kampuni kwa yani kile kiwango ambacho wamekubaliana kabla ya kuanza ile biashara. Maana lazima kubaliana mapema. Umeona, at the inception, yani time wale wakianza. So unaona tofauti hapa ni kwamba katika wakala profit yote inarudi wapi?
Ndio.
Kwenye mfuko.
Okay.
Halafu katika mudharaba profit wanagawanyana.
Okay.
Kuna sehemu inakuja kwa mfuko wa takaful, sehemu nyingine inachukua kampuni. Sasa kuna mfumo ambao kwamba unafanyika hapa Kenya, haswa katika kampuni yetu ambao tuna
Kwa hivyo ndugu Mohamed Nabhani, tumemaliza models zote.
Bado sasa ya mwisho ambao tutakuja ambao ya kuhusu kampuni yetu.
Aha.
Ehe.
Ningependa tu tujue kama globally ushamaliza.
Yes.
Kurudi Kenya sasa.
Haya.
Tueleze sasa model kama ziko hapa Kenya.
Hizi ndo maana hizi ndizo famous zinatumika.
Naam.
Sasa moja ambayo kwamba tutumia sisi Kenya, umeona? Kwa ufupi tu, maana tutakuwa na webinar yetu kando inshallah mwezi huu, na tutaeleza kwa upana zaidi watu waelewe model yetu.
Mashallah. Mashallah. Webinar itakuwa lini?
Itakuwa tarehe 18 inshallah mwezi wa Novemba.
Mtakuwa mnalipisha ama itakuwa ni bure?
Ni bure tu kwa ajili ya kuelimisha watu inshallah.
Na sasa unajua umesema hii ilikuwa haijaingia mahali. Mtu atajuaje iko wapi ndio aingie?
Tutaisambaza katika yani vienzi vyetu vya yani social media inaitwa, tutaitangazia hapo inshallah.
Asante. Endelea. Shukran, shukran.
Na watu watakuja kuona na wanaotaka kushiriki ahlan wa sahlan.
Inshallah. Naam.
Sasa mfumo wetu sisi kama Takaful tumechanganya hizi vitu vitatu: taawun na wakala na mudharaba, zote pamoja.
Zote pamoja. Tutu kwa ufu.
Sasa tunatengeza model ambayo kwamba ni classic kabisa, mzuri kabisa.
Mashallah.
Namna gani? Haya, unapochangia pesa zako wewe, tunasema kwanza katika ile pesa inachukuliwa sehemu, unaona, so inakuwa ni ya wakala fee.
Mashallah.
Tunarudia hapo kwanza, umeona portion fulani.
Naam.
Na halafu sehemu ya pili inakuja sasa ni mali ya wale wahusika. Katika hizi mfuko wa wale wahusika inagawanywa mara mbili. Sehemu ya kwanza inabaki kwa ajili ya kusaidia kulipa gharama, umeona, ikitokea lolote, na vile vile kuritakaful, kuriinsure sasa, yani kusaidiana katika ile riski na kampuni nyingine. Sehemu ya pili ya ile pesa za wahusika ndo zinazalishwa sasa, inaingia mudharaba hapo sasa, kwa njia ya mudharaba. Sasa ile faida ikipatikana, ile faida kwa sababu ni mudharaba, itagawanywa kulingana vile walivyokubaliana kuanzia mwanzo. Kwa hivyo sehemu ya faida itakwenda kwa Takaful Company na sehemu ya nyingine inarudi kwa wahusika.
Mashallah.
Hakisha itazalika sasa ile pesa, ona, italipwa zile gharama nini wale, baki kitu sasa inaitwa surplus. Baki kitu sasa, ile surplus umeona tunapeana yote kwa wahusika. Takaful haichukui kitu. Kwa sababu gani?
Mashallah.
Sisi tushachukua faida katika ule mtaji wa biashara.
Mashallah. Bwana Mohammed Alidini, sijui kama unaweza kuwa una statistics za watu ambao kama wamechukua insurance nchini Kenya. Yani general.
Kwa hakika sijakagua yani seme zile ripoti kwa urefu, maana nimejiunga tu karibuni.
Okay.
Lakini inshallah yani nikipata nafasi nitakuja, ama wakati mwingine tutakuja kuelezea ni tuko na customer wangapi, na ili kuwatia moyo na wengine wapate kufanya nini, kushirikiana na sisi inshallah.
Katika kampuni za takaful kama hii Takaful Insurance, ni ya Waislamu peke yake ama hata sio Muislamu aweza kuja kwenu?
La, yani kama vile tuseme Islamic finance, kama ni bank, kama ni capital market, Islamic capital market kuna mifumo yake pia.
Naam.
Na vile vile kwamba hizi yani hazihusishi Waislamu peke yao, na vile vile takafulu si ya Waislamu peke yao, kwa sababu product ambayo kwamba zina ama zile huduma zinazotolewa za wafaa wote Waislamu na wasio Waislamu.
Mashallah.
Bali nikikwambia kwamba takafulu yetu tuko na customer ama wateja ambao kwamba si Waislamu ni wengi kuliko Waislamu.
Asante sana. Nafikiri hapo bila shaka umeweza kufafanua hili kwa sababu watu wengi wakisikia kile kitu Islamic sijui wanakimbia. Turudi katika masala ya changamoto. Hebu tueleze baadhi ya changamoto ambazo kama zinapatikana katika masala ya Islamic insurance nchini Kenya.
Kwa hakika tuko na changamoto kadha. Unaona, changamoto ni ziko kadha wa kadha. Nikigusia baadhi tu. Nikianza kwamba yani wataalamu katika hizi bahari za Islamic finance na zaidi katika ni kitengo cha takaful, unapata ni wachache ambao kwamba wana ujuzi wa bahari kama hii na namna kuendesha. Unaona? Na naweza sema ni kwa sababu pengine nchini yani unapata yani hakuna mitaala maalum ambayo kwamba inasaidia ya kufundisha wataalamu watu katika hizi vitengo nyanja kama hizi.
Nyanja.
Kwa hivyo utapata sasa ni jukumu la kitengo ama ni jukumu sasa la ile shirika lenyewe ama kampuni yenyewe sasa kujaribu na kuwaelimisha wale wafanyikazi wake wapate kujua takaful ni kitu gani na inaendeshwa vipi.
Mashallah.
Unaona? Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni ufahamu wa watu kuhusu takaful. Wengi wao kama alivyosema Sheikh Hassan mwanzo kwamba wanaona hakuna tofauti ya yani takaful na soko za Kiislamu, umeona?
Naam.
Kwa sababu wanaona katika yani ikinje, umeona, kijuujuu hakuna tofauti, lakini tofauti iko, umeona. Na ndio sasa tumeamua wallahi alhamdulillah kujaribu kuwaelimisha watu kujua kwamba yani kuna tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu Sheikh ameeleza wazi katika Qur'ani kwamba kama vile vile kuna tofauti katika benki za Kiislamu na benki za Kiislamu. Ni aya hii sehemu katika haya wa ahalla Allahu al-bai'a, hii ni benki za Kiislamu, wa harrama riba, hizi ni benki zisizo za Kiislamu.
Wa harrama riba. Mashallah.
The same Sheikh iko katika aya Suratul Maida, Allah sema wa ta'awunu al birri wat taqwa, hii ni insurance ya Kiislamu. Wala ta'awunu al ithmi wal udwan, msisenene katika uadui na katika madhambi. Hii ni insurance ambazo kwamba si za Kiislamu.
Wewe Bwana Muhammad Alidini An-Nabahani, sasa nafikiri unaingia masala mpaka ya marketing. Unajua mimi najua wewe ni sharia compliance manager, lakini unavyozungumza sasa unaingia mpaka kama marketing, unamfanya mtu ambaye ameweka insurance ile nyingine mfukoni, nafikiria mimi nitatoka niingie kwa kina Muhammad Alidini.
Tunawakaribisha.
Inshallah. Sasa ningependa tuzungumzie, kuna watu wanasema kwa mfano baadhi ya Waislamu ni wengi sana hawakubali kununua comprehensive insurance, wananuaga third party, na wako wengi wanasema hii comprehensive ni haram. Hebu tueleze bwana, je, comprehensive insurance ni haram ile ya gari ama iko sawa? Na tofauti ya comprehensive na third party ni nini? Na utueleze kama kuna uharamu katika yote katika hizo mbili.
Madamu hili jambo Shekhe limehalalishwa kuanzia mwanzo na aya Allah aliposema wataawanu albirra wattaqwa, saidianeni katika wema na uchaji Mungu. Shekhe, yani hii aya yatosheleza kuonesha kwamba madamu ni bima ya Kiislamu hakuna tofauti kati ya iwe ni kamili ama iwe ni sehemu. Umeona? Maana yake comprehensive ni bima kamili.
Okay.
Umeona? Wewe sasa wanunua bima ama washiriki katika mfumo ambao kwamba wataka kuhifadhi gari yako kamili. Umeelewa? Haina tofauti kwa sababu malengo nini? Ni kwamba ni kwa ajili ya kukuhifadhia chombo chako na usipate hasara. Umeona? Ije ile taawun al birri wa taqwa ipatikane pale.
Naam.
Umeona?
Shukran.
Na third party ni kwamba yani ni mwenzako umemtia hasara, basi kampuni itasaidia yani kumlipa zile gharama, badala wewe umlipe, kampuni itasimamia kumlipia zile gharama, kulipa zile gharama zako.
Naam, shukran sana brother Muhammad Alidini Al-Nabahani. Kuna maswali mengi, kuna rai nyingi, na nafikiri tutatoa nafasi tu kama kuna simu yote tena ikija, kwa sababu kuna moja ilikuja ikapotea. Kama iko tupate kuchukua simu ama maoni tuyachukue tupate kusonga mbele.
Jazakumullah.
Na tukingojea simu au maoni ya mtu, ningependa umweleze mtazamaji kwa nini achukue bima. Hebu mueleze, sababu kuna watu maishani yao hawajaichukua insurance kabisa. Wanakwambiaga bwana, wacha wewe shekhe, mwajifanya sana nyinyi. Kadari ya Allah ni kadari, ikitokea ni kadari. Sasa unakuta Waislamu wengi, mtu akiwa mgonjwa lazima kuanze kutengezwa WhatsApp group za ugonjwa, sijui mtu amekufa. Saa nyingine at least kufa ni rahisi sana, wanatoa watu wengi sana. Mueleze mtazamaji kwa nini achukue bima na ueleze ni bima gani mtu anaweza kuchukua, tukingoja simu ama comment ya mtu yote.
Kama nilivyotangulia kusema katika kipindi kilichotangulia ni kwamba yani unapochukua bima huendi kinyume wala hupingani na kadari na qadha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali kama nilivyosema kwamba Allah mwenyewe anasisitiza kwamba sisi Tujaribu yani kujitunza. Umeona? Tujaribu kujitunza kabisa. Kama hiyo aya nilivyosema, wataawanu albirri wattaqwa, yatufahamisha kwamba yataka tushirikiane, umeona, katika kutatua matatizo. Na cha zaidi kuonesha kwamba mtu afaa achunge mali yake na ajichunge nafsi yake ni ile hadithi nilivyosema ya yule mbedui ambaye kwamba alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwachilia yule ngamia wake. Bwana Mtume sallallahu akamuuliza, kwa nini ngamia yako hujamfunga? Akasema, namwachia Allah nilindie. I put my trust in Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
So Bwana Mtume sallallahu akamwambia, no, la, kwanza qayyid wa tawakkal, mfunge mwanzo kisha ndio tawakkal.
Watawakkal.
So tukisema kwamba eti sisi kuna kadha na kadha ni sawa iko, lakini Allah amekwambia tafuta namna kwamba ujihifadhi, ujisaidie, kisha ikitokea itakuwa ni takhfif. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kaika dua na Bwana Mtume anasema kwamba la yaruddu alqada'u qadaa illa dua.
Illa dua.
Kwa nini zimekuwa dua? Na tunajua kwamba tutakufa, tutapata ajali, lakini kwa sababu dua zinahafifisha.
Okay.
Lengo la dua ni kuhafifisha. Kwa hivyo the same takaful ama bima ya Kiislamu hukukhafifishia wewe na zile gharama. Badala kwamba ulikuwa ulipe gharama zote. Haya, gari umekuja ukamgonga mwenzako ama ni gharama mamilioni, ilikuwa ulipe katika mfuko wako, lakini takaful inasimamia, inakusahilishia, inafanya mambo yako sahali.
Mashallah. Naam, shukran sana. Tuna dakika 3 peke yake.
Tayeb.
Katika hizi dakika 3 tungekuuliza, katika shirika la Takaful Insurance kuna products ngapi?
Naam. Kwa hakika tuko na product nyingi. Yani kwa mfano, yani zenyewe zimegawanyika namna hii. Kuna meja, kuna moto ambao ni ya magari na ambao kwamba non moto ambao kwamba si ya magari.
Kwa hivyo mmezigawanya moto na non moto kwanza.
Umeelewa? Kwa sasa hivi ambao hizi ziko chini ya general takaful. Hatujaanzisha, kuna nyingine ambayo inaitwa family takaful. Maana hizi ni classes. Umeona? Hizi ni classes za takaful. Kuna family na kuna general. Kisha katika general kuna sasa kuna moto ambao ni ya magari na non moto ambao kwamba si ya magari. Unaona? Unapata ambao kwamba si ya magari inaingia sasa ajali mathalan ama moto, unaona, wizi, unaona, kulipa
Hamna education tafadhali ya elimu?
Education kwa sasa katika maangalizi yangu hatujaanzisha, lakini hii inakuwa chini ya family takaful. Umeona, katika mfumo
Nafikiri pande hiyo ya education wanafaa kuangalia sana, sababu watu wengi wanafaa kusoma jamani, Waislamu na watu ambao sio Waislamu.
ina form inakuja kabisa. In fact inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna nia tutairegesha, tutaanzisha hiyo family takaful. Pia itaingia katika education na vile vile retirement benefit tutapanua zaidi na tutaendeleza. Muhimu zaidi tunataka Waislamu washirikiane na sisi na watupe moyo na tusupport, wallahi takaful itafaulu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukran sana Bwana Mohammed Alidini Alnabahani. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla ya kutoka ningekuomba tu nikupe nusu na kupima sasa, nusu dakika umpatie nasaha huyu mtazamaji, nasaha kwa mwisho, nusu dakika.
Mtazamaji mpendwa, napenda kukunasihi kwamba sisi kama Takaful Insurance ya hapa Kenya, sisi twaenda sambamba na misingi ya Kiislamu na wallahi alhamdu tuko na mashekha ambao kwamba tuongoza. Kwa hivyo ninachotaka mimi zaidi ni kwamba tushirikiane, muje kwetu sisi na mutake huduma zetu, na inshallah taala Allah atatupa uwezo na tutaweza kuwafurahisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana mpendwa mtazamaji, amekuwa ni ndugu yetu Mohammed Alidini Alnabahani katika Gurus wa Islamic Finance hapa nchini Kenya, na Mungu ambariki, amuongeze hikma, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika watu ambao kwamba wanajiangalia. Mpendwa mtazamaji, kutoka kwetu tukwambia chukua bima, usikae bila bima, kwa sababu ukikaa bila bima unasumbua watu na unakuwa ni mzigo. Nakumbuka mmoja katika rafiki zangu juzi aliniambia, Dr. Hassan, nakuombea Mungu ukifa ufe ghafla. Kwa nini? Akaambia watu wakifa tusumbua masimu kuchangiwa saa zote. Nikamwambia usiniombe hivyo, lakini tuombe kila kheri. Mpendwa mtazamaji, kumbuka NASAHA KWA UMMA inakujilia kila Jumatatu hadi Alhamisi saa 6 hadi adhuhuri. Mungu akupatie kila la kheri, akuhifadhi na kila shari, na inshallah tutakutana tena hapa kesho saa na wakati kama huu, na usibanduke. Asante.